Jana nimeona Haji Manara ameandika kitu. Tuache unazi ndugu zangu Afrika Mashariki, msanii mkubwa ni mmoja tu. Najua posti hii nitaeleweka vibaya kwa baadhi yetu, lakini ndio ukweli mchungu huo. Nitakwambia nitakwenda Detroit kwenye hii concert kubwa ya kidunia. Kama msanii wako hujamuona hapo, subiri show za Arusha na Mafinga. Anyway, nimeona ujumbe wa Harmonize, wa Diamond amesema mambo yetu yale kama ya Paris, tutafute nguo kabisa, wasije tuzuia kama siku ile. I think Haji Manara aliendaga Paris na Diamond, wanasema wasije wakakuzuia. Hii ndio zoni yangu ambayo mimi siku zote naipigia kelele. Mimi nilizungumza Diamond ku drop kimziki. Nilianzisha mimi kwenye recap. Diamond ku drop kimziki, which ilikuwa kweli. Ni kwa sababu gani? Diamond aliamua kuinvest kwenye media. Baada ya Diamond kutoka kwenye mziki kuhamia kwenye media, akauacha mziki mweupe. Wasanii wengi wakatulia. Walishalala wasanii wetu, lakini baada ya Diamond kuchokonoa ni kama aliwagusa wasanii wote wakalipuka boom. Yaani kama walikuwa wanasubiri fulani aanze na wenyewe waje. Tukazungumza kwenda international. I swear to God, mimi sina doubt kabisa na Diamond kwenye international. Na hata tulipoileta kwenye Recap na Mando tulilalamika Diamond kulala. Hizi show za Afro Nation nilizungumzia hivyo hivyo. Afro Nation zinafanyika, Diamond alikuwa anaenda. Sasa hivi haendi, hakuna msanii mwingine ataenda. Mkatukana sana mkaja, oh sio kweli. Haya, msanii yupi ambaye ameenda Afro Nation na matamasha ya nje mengine makubwa? Nani? Nani? Tamasha limefanyika Rwanda juzi, I think juzi Diamond ameenda, wasanii wengi wameenda pale. Kuna msanii gani wa Tanzania kaenda mwingine pale? Kuna msanii wote wa Tanzania kaenda? Tumemwona Diamond anasalimiana na Kagame ile. Haya, sio show ilikuwa ya Diamond, ilikuwa ni tamasha, concert imefanyika kwenye arena ya Kigali. Kuna wasanii walikuwa wengi sana kutoka Afrika. Sawa, nimeuliza swali, nani alienda kutoka Tanzania? Kwa sababu nikizungumza hivi watu wataanza, ho, nampendelea fulani. Mimi sipendelei msanii, bali nazungumza ukweli. Nani kaenda? Nilishazungumza nyuma, asipotoka Diamond nje, hakuna msanii atatoka nje. Labda kidogo Rayvanny. Kidogo Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ashatengeneza mazingira kule. Angalia sasa inaenda kufanya hii Agosti 15, inaitwa Afro Nation. Ilifanyika moja, ilifanyika Ureno, I think mwezi wangapi, ambao alienda kina Burna Boy kina nani, Diamond ya kuenda, alienda mwaka jana. Hii inafanyika Marekani, anaenda Diamond peke yake Afrika Mashariki. Sasa nyie wasanii wengine huwaga mnajisikiaje? Mnajisikiaje mnavyoona mwenzenu anafanya hivi vitu? Nyie mna feel vipi? Mko okay? Mko okay kabisa, mnafurahi? Mashabiki wa Recap na Mando wanajua mimi napendelea au sipendelee. Mimi nazungumza kwenye ukweli. Kama kumpa mtu maua, tumpe maua yake. Sasa hii ni Afro Nation inafanyika Agosti 15. Msanii wa kwanza amewekwa pale day 1. Alafu nitakuja kusomea wasanii wa mapiano, uniambie wasanii wako wa mapiano wako wapi. Day 1 kuna Burna Boy, kuna Ari Lennox, kuna Kiss Daniel, kuna Lato, kuna Dadju, kuna Skills Bang, kuna Diamond Platinumz, kuna Victon, kuna Nice. Sasa hapa katika hii day 1 niambie msanii gani umemsikia kutoka nchi nyingine zaidi ya Nigeria na Tanzania. Afrika nazungumzia. Inakuja kwenye Piano People Stage. Hii ni mapiano. Sasa wasanii wetu kwa sababu mmeamua kuinvest kwenye mapiano. Sasa angalieni hii list ya mapiano tuone jina lako. Ndio maana tunasema tukifanya mziki wetu wa Bongo Flava, hii Bongo Flava ndio itatubeba. Yaani tutawekwa kama kipengele chetu. Ukifanya mapiano kuna watu wanapiga mapiano mzee. Haya, kwenye mapiano kuna DJ Maphorisa namba 1, namba 2 Musa Keys, namba 3 Kamo Mphela, namba 3 DJ Moma, namba 4 Tyler, namba 5 Two Obans. Haya, hiyo ni Saturday 15 August, yani Jumamosi. Jumapili yake kuna Davido, kuna P Square, kuna Coi Leray, wote watafuta, kuna Naira Marley, kuna Masego, kuna Taisi, kuna Stoneborn, kuna Libianca, kuna Ebon Relay. Alafu kwenye piano hiyo siku ya pili sasa kuna Major Liga DJs wa South Africa wale, DRDBN Gogo, kuna Focalistic, kuna Mr Jazz Q, kuna Shasha, kuna TXC. Haya, nitafutie msanii wa mapiano kutoka kanda wa Afrika Mashariki au sio tu kanda wa Afrika Mashariki, kutoka taifa nje ya South Africa. Tafuta msanii wa mapiano kutoka Afrika Kusini, nje ya Afrika Kusini. Hakuna. Hii inatupa tafasiri. Jamani, tufanye mziki wetu. Huwezi kwenda kupelekwa kwenye kipengele cha mapiano kama hujatoka kule kwa mapopo South Bondeni. Aibu. Imagine tunapambana na mapiano lakini wao hawahangaiki na sisi.
Imagine ngoma ambazo zimevuma za Marioo, za wasanii ambao wafanya mapiano, wangekuwa wameimba Bongo Flava alafu ikaenda vile. Leo tungekuwa tunamhesabia Marioo kwenye hii listi. Tungekuwa tunamhesabia, lakini zile mapiano huwezi kuwekwa kule. Utawekwa kwa kipi na wakati kuna wakali ya mapiano? Hii ni Afro Nation ndio kufanyika Marekani. Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, sio tu Afrika Mashariki. Tuelewane vizuri. Afrika Mashariki na Kati, Kongo, wapi kote huko. Ni msanii ni huyu Diamond Platinumz. Sasa tuulizane, ina maana ukanda wa Afrika Mashariki kuna msanii mmoja? Au Diamond anafanya fitna? Anawafanyia wenzake wa Bongo Flava fitna wasiende? Au anafanya fitna Bongo Flava isipelekwe kule? Yaani ni fitna gani ambayo inafanyika hapa kwenye hii orodha ambayo imetolewa na Afro Nation? Ni kitu gani ambacho kinafanyika wasanii wengine wasiende kule? Wasanii wanaofanya vizuri sasa currently, tunamtaja Marioo, tunamtaja Harmonize, tutataja Zuchu, tutataja Jay Melody, si Mbosso, si na nani. Hebu nikuulize swali moja wewe mdau unaonifuatilia sasa hivi. Nani ana vigezo vya kuingia kwenye Afro Nation? Utaingizwa kwa wimbo gani? Ndio maana nimesema angalau kidogo msanii ambaye ana uwezo wa kwenda na akafanya kazi, akafanya mziki watu wakausikiliza kidogo. Labda Ray Vanny akatuprove kaenda Albania juzi. Alishawahi kwenda kwenye show na Maluma akatuprove. Alishawahi kwenda kwenye show kadha wa kadha akatuprove baadhi ya vitu kwamba anafanya kitu watu wanamsikiliza. Lakini wasanii wetu wamebaki ni kugombana mitandaoni, kurushana madongo wanaita, kuendelea kutukanana, kupondana, si huyu hayuko hivi, mimi nimetembea na huyu, mimi nimetembea na huyu. Itatufikisha wapi? Mimi naomba niulize swali moja. Lini umeshawahi kusikia skendo ya Wizkid na mwanamke kutoka Nigeria? Lini uliwahi kusikia Davido skendo ya mwanamke kutoka Nigeria? Lini uliwahi kusikia Burna Boy na skendo ya mwanamke kutoka Nigeria? Lini uliwahi kusikia Kizz Daniel, Rema na nini? Zile skendo za wanawake wa kawaida yani. Labda Ayra Starr juzi na Rema, which is wametoka kwenye lebo moja. Sasa hicho pia tutafute nini tujifunze? Aya, hicho pia cha kuonyesha kwamba bila kuwa na skendo ya mahusiano utatoboa. Na tujifunze, tukatafute wakalimali, tukatafute wana psychology, tukatafute watu gani waje watufunde hicho naye basi tujifunze. Hapa sijajua shida ni elimu, shida ni hawataki, shida ipo sehemu gani? Mimi kwa kweli waga najiuliza, nasema hivi tatizo liko wapi? Harmonize alishasema kabisa mimi sasa hivi sitaki, niko nje, niko nini, kaenda Marekani, kaenda South Africa, kaenda wapi? Tukasema okay, Harmonize sasa hivi amechange. Akarudi tena na kauli yake analewa ili ongee vitu ambavyo vimsaidie. Haina maana my brothers na sisters. Yaani lazima tufanye muziki tufike level kwenye hii list ya Afro Nation, tupate wasanii wetu 4, 3, 4, 5. Hii tabia kila siku, yani lazima Diamond aende, kila siku lazima Diamond aende. Itakuja kutukosti sana. Sababu itafika kipindi na yeye atasema, mi basi bwana, mi nimeshachoka. Tutafanyaje sasa? Tutafanyaje? Sawa, tunawataja wasanii fulani wanashindana na Diamond, tunamtaja Ally Kiba, tunamtaja Harmonize, tunamtaja nani. Lakini mtuulizane kidogo hapa. Tunaweka hizo level sasa. Sasa tutoke kwenye kuwashindanisha Ally Kiba na Harmonize na Diamond, tutoke kwenye kuwashindanisha hapa. Tutoke. Mimi naomba tuanze kuwashindanisha hawa wasanii wetu nje. Yaani kama tutamcompare Ally Kiba na Diamond, Harmonize na Diamond, tuwacompare pia kwenye mashow ya nje. Huko tujaribu kuweka hivyo. Tucompare huko. Mwisho wa siku tutakuwa tunacompare hazisaidii. Tuweka Ally Kiba karudi tena kwenye beef na Diamond. Harmonize kamrushia dongo Diamond. Oh, Ally Kiba kamrushia dongo Harmonize. Oh, Zuchu kamrushia dongo nani? Hazina faida. Hazina maana. Tutarushiana madongo hapa hapa, tutabaki hapa hapa. Tutafanyaje ili tuweze kuvuka mipaka? Mimi nahisi kuna kitu kingine pia wasanii wetu wasiwe na aibu tu. Msanii anaweza kumfuata tu Diamond au manager zake anamwambia bwana, nyinyi mmefanyaje kuweza kutoboa hiki? Elimu tu. Mfuate tu muulize, hivi nyinyi mmefanyaje? Mbona sisi tunapambana hatuendi, tufanye nini? Twendeni tukajifunze kwa hao watu ambao wamefika hapo. Tukajifunze kwa kina Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK, Diamond mwenyewe. Tujifunze mambo ya management, ya kumanage wasanii.
Kutoboa, kuwatusua nje. Tujifunze tu, mameneja wengine wenyewe. Shida ni kwamba tutataka kubato nao wakati hatuna chochote yani. Yaani hatuna chochote lakini wanataka tubato tu. Tujifunze, tunaenda tukajifunze ma managers. Fuate Salamu, fuate Babu Tale, fuate Mkubwa Fella, fuate Diamond. Jifunze. Sidhani kama wataweza kukataa kutoa elimu. Sidhani kama Babu Tale au Mkubwa Fella au Sallam SK au Diamond umfuate akufunze, ujifunze baadhi ya vitu, akatae kutoa elimu. Sidhani atakataa kutoa elimu. Lazima tutafute namna tujiongeze. Tuwafuateni tukajifunze wamefanyaje. Hicho kitatusaidia. Kwa sababu kama nje kwa wiki kina Wizkid, kina Burna Boy hatuwezi, tuna mmoja wetu hapa anatuwakilisha kule, twendeni tukajifunze kwao. Tumfuate Babu Tale, tumfuate Mkubwa Fella, tumfuate Diamond, tumfuate Sallam SK. Bana, tupeni mbinu. Sallam SK, Diamond, tupeni mbinu. Hawa wadogo zetu kina Mario, kina Diamond, I mean kina Harmonize, kina nani, watafikaje level ya brother? Tupeni mbinu, tufanyeje? Aibu tutoe, tujifunze tu. Kila siku bwana, miaka nenda rudi yule yule. Tunatakiwa tutengeneze watu kama kina Diamond 4 5 Tanzania. Nigeria kuna wasanii 30 wote, sisi mmoja ukanda wa Afrika Mashariki. Why? Kama kuna fitna, wewe usichezeshe fitna. Tufanyeje ili tuweze kufika na sisi pale mwakani Afro Nation, na sisi tupeleke msanii mwingine zaidi ya Diamond.